Hallo guys, ich bin Rashman, ich bin hier für Unterricht. Mimi ni Rashman, niko hapa kwa kufunza mafunzo ya Kijerumani. Leo tunajifunza somo letu la 19. Kaa vizuri ili uangalie somo lako la 19 jinsi linavyokufunza kuendelea kujifunza Kijerumani na kujua kusoma Kijerumani. Na kama ndo kwanza unaangalia channel yako hii, basi usisahau kusubscribe channel yako ili uweze kuwa wa mwanzo kupata notification ya masomo haya ya lugha ya Kijerumani na mwalimu wako Rashman. Leo tuna mada yetu nyingine hapa ambayo kama kawaida yetu juu tunaandika Deutsch, maana yake ni Kijerumani. Halafu tumeandika preposition, hapa nikaandika Präposition. Maana yake Präposition maana yake ni preposition. Preposition kwa Kijerumani tunaita Präposition, preposition. Nini maana ya preposition? Kwa vile tunajifunza Kijerumani kwa Kiswahili, lazima tuweze kusema neno maana preposition au Präposition. Preposition maana yake ni vihusishi, vinahusisha kitu, sehemu na kadhalika. Sasa leo utaona jinsi gani vya kuweza kutumia preposition katika accusative yako. Tunaendelea kuisoma accusative, lakini leo tuko katika mada ya preposition. Preposition zetu tulizokuwa nazo leo ni hizi hapa tatu, ambayo ya kwanza ni in, ya pili an, ya tatu auf. Leo hizi zote nitakufahamisha jinsi gani ya kuweza kuzitumia. Ziko very important, ina maana kwamba muhimu sana kuweza kuzijua preposition zako hizi tatu kuweza kutumia katika sentence zako za accusative. Sentence zetu tunajua kuzungumza sentence za accusative kama kawaida yetu, lakini sasa leo tutaweza kufundishana hizi preposition tatu, kuwa makini ili uweze kuzipata hizi preposition. Lakini leo hii nitakupa verbs mbili. Verb mbili hizo zina maana moja ambazo leo naweza kuzitumia. Verb ya kwanza ni stellen na verb ya pili ni legen. Stellen manake to put, au vipi? Na stellen manake stellen to put, na maana legen to put. Maana stellen na legen na maana hiyo moja. Jinsi gani utaweza kuzijua utofauti wake leo? Angalia mwalimu wako Rashman anavyokupa mafunzo haya. Verb yetu ya mwanzo tutaweza kuitumia ni stellen, stellen. Na verb yetu ya pili ni legen. Hizi verb zetu mbili ambazo tunaweza kuzitumia leo kwa kuweza kufanya sentence zetu. Naanza kutoa mfano wa kwanza. Nini maana in? Preposition ya in. Preposition in maana yake ni katika au ndani ya kitu fulani. Kwa mfano labda katika gari, katika mkoba, katika nyumba. Sasa hii ndio maana utatumia ni in preposition. Kama nadhani kwenye Kiingereza unatumia mfano huo huo. Lakini preposition yako ya pili an maana yake kwenye. Ile tumesema katika, lakini kwenye, kwa mfano kwenye mlango, kwenye ukuta, kwenye mti, hii ndio tunatumia an. Na preposition yetu ya tatu ni auf. Preposition ya auf maana yake kwamba juu, tunatumia on, juu ya meza au juu ya kiti au juu ya kitu chengine chochote, lakini inakuwa ni auf. Kwa hiyo leo tutaziangalia preposition zetu hizi tatu. Mfano wetu wa mwanzo tutatumia preposition ya in. Preposition ya in, kwa mfano natumia verb legen. Verb legen kuweka, lakini kuweka vitu vyote vyenye kuweza kulala. Vyenye kuweza kulala. Kwa mfano kama peni hii hapa nikiiweka nitaiweka hivi. Tumefahamiana vizuri eh? Au kwa mfano buku nikiliweka nitaliweka litakuwa limelala. Kwa hiyo vile vitu vya kulala ndio tunatumia verb legen, kwamba kuput vitu ambavyo vinaweza kulala. Na stellen ni kuput vitu ambavyo vinaweza kusimama. Kwa mfano kama chupa ukiiweka, si unakuwa umeiweka imesimama. Kwa hiyo ile itakuwa unatumia verb stellen, huwezi kutumia verb legen. Huo ndio tofauti wake mkubwa. Stellen ni kuweka vitu vyenye kusimama na legen ni kuweka vitu vyenye Kulala. Tuanze kutumia legen kuweka vitu vyenye kulala, halafu tutatumia stellen kuweka vitu vyenye kusimama. Kuwa makini jinsi ambavyo ninavyoeleza, ndio muhimu sana kuelewa jinsi ninavyozungumza na ukaunganisha hapa ninavyoandika. Kwa hiyo verb legen, kwa mfano labda natumia in, natumia verb, natumia preposition ya ich. Natumia mimi ich. Kwa mfano ich lege das Buch, das Buch. Ich lege das Buch. Maana yake nini? Naweka buku wapi? Ich lege das Buch, naweka buku ndani ya mkoba. Kwa hiyo tutatumia preposition yetu in. Ich lege das Buch in, mkoba unaitwa die Tasche. Die Tasche. Kwa hiyo nasema ich lege das Buch in die, alafu hapo tutasema oh, tunafanya hivi Tasche, tusiweke t kubwa huku, sio kafikiria a hii, samahani, hii ni t, kwa hiyo inasema Tasche. Kwa hiyo ich lege das Buch in die Tasche. Ich lege das Buch in die Tasche. Kwa hiyo hapa ich lege das Buch in die Tasche, naliweka buku ndani ya mkoba. Kwa hiyo ich lege das Buch ni sentence yetu ya kawaida tu, naweka buku in die Tasche, ndani ya mkoba. Na hii unakuwa unatumia hii ni accusative sentence, lakini accusative sentence yako ikiwa kitu kina article ya das, accusative hakibadiliki, inakaa vile vile kama masomo ya nyuma yalivyopita. Na huku in die Tasche, in preposition ambayo umetumia die Tasche. Sasa hapo imeweka vile vile accusative. Kwa nini imekaa sentence yote accusative? Kwa sababu sentence yetu ina kitu kinachoitwa movement, na ndio kitu kikubwa kwenye accusative. Tunazungumzia kitu movement, kwa sababu movement umefanya nini? Unaweka. Kwa hiyo ukiweka sentence yako inabakia kuwa accusative sentence. Usijaribu kusema kwamba itakuwa aina nyingine, inakuwa ni accusative sentence. Halafu nyingine, kwa mfano mwingine labda wa an, kwa mfano labda an tutumie kwa verb stellen. An tutatumia kwa verb stellen. Kwa hiyo kwa mfano labda ich stelle kitu gani? Ich stelle die Flasche, ich stelle die Flasche, ich stelle die Flasche, naiweka chupa wapi? Kwenye mlango. Kwa hiyo mlango tunasema hii tunatumia preposition ya an kwa sababu kwenye. Ich stelle die Flasche an, mlango unaitwa die Tür, die Tür. Kwa hiyo nasema ich stelle die Flasche an die Tür. Ich stelle die Flasche an die Tür. Maana yake nini? Naweka chupa kwenye mlango. Nadhani umenifahamu vizuri jinsi ambavyo ninavyotumia preposition zangu an na preposition yangu in. Ya mwanzo nimesema ich lege das Buch in die Tasche. Umeona das Buch kwamba limelala, in die Tasche, ndani ya mkoba. Kwa hiyo nimeweka buku langu ndani ya mkoba. Lakini ya pili nimesema ich stelle die Flasche an die Tür. Nimeweka chupa kwenye mlango. Kwa hiyo kwenye kama hivi. Kwa hiyo tayari umeona utofauti wa kutumia in na an. Sasa tumalize na kutumia auf. Jinsi gani tunaweza kutumia auf? Kwa hiyo auf, na vile vile kwa mfano auf nitatumia verb gani? Labda yoyote tu niseme, labda nitumie legen tena. Kwa hiyo lakini hii tutasema kwa wingi, labda wir, sisi au vipi? Wir legen, sawa eh? Wir legen tunaweka, si ndio? Wir legen tunaweka, tunaweka nini? Wir legen tunaweka den, wir legen den. Kwa nini den? Kitu kinachokuja hapa ni sentence, ni nomino yake ina article ya der, labda tuseme nini?
Tuseme Kugelschreiber, peni, au tuseme kitu kingine chochote, lakini hapa wir legen den Kugelschreiber, wir legen den Kugelschreiber auf, auf, auf. Tunaendelea hapa sentence yetu, wir legen den Kugelschreiber auf den. Ukimaliza auf kama preposition, yani inakwenda vile vile bado kwenye accusative. Kwa hiyo nini den? Kwa sababu kinachokuja hapa kina article ya der. Kwa mfano labda auf den Tisch. Haya, nisikilize vizuri sasa nikufahamishe sentence yako hii ya mwisho niliyoiandika. Nimesema kwamba wir legen den Kugelschreiber. Kwa nini tumesema den? Kwa sababu Kugelschreiber ina article ya der. Kwa hiyo der accusative inabadilika inakuwa den. Kwa hiyo tumesema wir legen den Kugelschreiber. Halafu tukasema auf. Mazali sentence yetu ina movement bado itaendelea kuwa na accusative. Kwa hiyo auf den Tisch. Tisch ina article ya der, kwa hiyo bado hii accusative yetu, kwa hiyo tumesema den. Ingekuwa sentence yetu hapa ina article ya das, tungesema wir legen das Buch, mfano auf juu ya, kwa mfano hapa inakuja gari, tunasema auf das Auto. Kwa nini? Haibadiliki kutokana na accusative ya das, haibadiliki article ya das, inobadilika ni article ya der kama ambavyo masomo ya nyuma yalivyopita. Kwa hiyo hapa tunasema wir legen den Kugelschreiber auf den Tisch, tunaweka nini? Peni juu ya meza. Nadhani umenifahamu vizuri jinsi gani ya kuweza kutumia verb yako stellen na legen, kwamba stellen maana yake kuweka, lakini vitu vyenye kusimama, na legen ni kuweka vitu vyenye kulala. Na hapa tumeona sentence zetu jinsi gani ya accusative inavyofanyika. Ich lege das Buch in die Tasche. Ich stelle die Flasche an die Tür. Wir legen den Kugelschreiber auf den Tisch. In, an na auf. Hizo ndizo preposition zako tatu ambazo zinakuwezesha kuweza kutunga sentence vizuri sana na kuweza kujua jinsi gani unaweza kutumia verb zako za stellen na legen. Anza kufanya mazoezi, ich stelle, ich lege, naweka naweka, lakini vitu chenye kusimama au chenye kulala. Endelea kusoma Kijerumani na mwalimu wako Rashman. Ich bin Rashman, ich spreche Deutsch und ich möchte auch Deutsch sprechen. Ich möchte auch Deutsch sprechen. So, manake nini? Msije kawa nasema Kijerumani alafu watu hawafahamu manake. Maana ich bin Rashman, manake mimi ni Rashman, ich spreche Deutsch, nazungumza Kijerumani. Ich möchte auch, nataka vile vile du. Du maanake ni du ni wewe, lakini sipendi kuzungumza sentence nyingi ambazo zinaunganisha unganisha sentence ya Kijerumani kwa vile bado tunaanza kujifundisha. Kwa hiyo zingatia sana, soma Kijerumani na Rashman. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ikiwa kama hufahamu, ikiwa kama unauliza, unataka swali, basi rejea katika group lako la WhatsApp ili kuweza kuuliza maswala yote yanayohusiana na lugha ya Kijerumani. Asante sana na kutakieni siku njema. Bye bye.